Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story.
Yep.
Karima Story bwana, baada ya kuona design kama watu wengi wamemwamshia au wamemshambulia mtoto wa Irene Uwoya kwamba kuhusiana na style yake ya nywele.
Yep. Style.
Design kama Karima Story naye ameamua kuweka neno lake bwana.
Okay.
By the way, amepost hapa comment ambazo watu walikuwa wanajaribu kuonesha hisia zao kwamba hawajakubaliana na hicho kitu. Kama huyu hapa anajiita Lemo Udako amekuja naye na kusema kwamba nadhani uongozi wa kanisa ndio haupo makini. Kwa nini kila mtoto aende na staili yake ya kunyoa? Na anasema hiyo staili amenyoa Krishi kwa kweli kanisani haifai. Sasa kama padri ndo kwanza anamuona hivyo toka anashiriki hayo mafunzo mpaka anamaliza na hasemi kwamba sio sahihi mtoto kuwa hivyo. Anasema kweli imefika pahali viongozi wa kanisa wamefunga midomo kwamba wanafunga midomo kisa ni mtoto wa fulani.
Kwamba tukimwongea inakuwa sio vizuri.
Mama yake atajisikia vibaya au babake atajisikia vibaya au kwa vile ni mtoto wa fulani. Irene Uwoya akaja akasema kwamba hayo umeyaona wewe, Mungu haangalii, anaangalia moyo wako. Huyu hapa akaja akasema kwamba wabongo mwache kusifia ujinga jamani, mwambieni ukweli. Uwoya kila sehemu kuna hairstyle yake. Ningekuwa mimi ndo father ningemruka, asingekula ekaristi, kwamba asingekula ekaristi hiyo kanisani. Anasema kanisani mahali patakatifu pa Bwana. Anasema sio mtu anaenda na marasta tena, mtoto mdogo utahisi anaenda disco. Sasa haya yalikuwa ni maoni ya watu wamejaribu kuyatoa na nini. Karima Story amekuja kuposti hapa na kusema kwamba jamani, mtoto ndo staili yake toka shule ananyoa, kwamba mtoto ndo staili yake toka shule anyoe kisa kumnio. Anasema sio kweli bwana, mwacheni mtoto wa watu aenjoy, leo ni siku yake, msitake kumharibia siku bure bure.
Kwamba toka shuleni
Anasoma ananywaga hivyo, anyoe kisa kumnio.
Lakini
Lakini hapa
shule ni tofauti na kanisani. Yaani hapo lazima tuseme, kwa sababu kuna shule ambayo ni labda ni international school zinaruhusu maisha unaishi unavyotaka. Kuna zile shule naamini hata huyu pia yuko shule ambayo sio shule zetu zile za wengi.
lakini pia hata yani shule ni tofauti kabisa na kanisa, kwa sababu mafunzo ya shule ni tofauti na mafunzo ya Mungu.
Na kanisa yani mafunzo ya Mungu.
Japokuwa Mungu pia anasema msome pia na elimu,
Mshike elimu, msiache aende zake.
msimwache aende zake, lakini pia mafunzo ya elimu kule si ndio sasa hata nyani wanasema kwamba binadamu ametokana na nyani.
Hivyo ni vitu vya dunia. Na nyani.
Kanisani tunasema binadamu ametokana kwa kila sehemu kuna mafunzo yake
Na ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Kuna mafunzo yake. Lakini ya Mungu, naona ya Mungu ni bora zaidi, ni makubwa zaidi.
ya
Kwa hiyo ndio maana hapo kidogo kusema Kalima Story kwamba toka shuleni alikuwa hivyo hivyo, anyoe kisa wewe manake
eti anyoe kisa kumnio. Bora ukisema hivi, yani mtoto kanisani alikuwa hivyo, anyoe kisha shule.
kwamba kanisani alikuwa na kwa hiyo shule, yani kanisani ni sehemu fulani ambayo kidogo ni sensitive, yani sehemu ambayo kidogo inatakiwa uiheshimu.
Sasa baada ya kusema hivyo, huyu hapa akasema kwamba makanisa biashara, ujinga ndo dili bongo. Jamani, kwa sasa kwamba wajinga sana hawa, kwani Mungu anaangalia staili ya nywele au ni imani ya mtu? Alafu akafyonza. Sasa nikisema hivyo, mimi nadhani hata watu wasingekuwa hata wanavaa nguo,
Watu ungekuwa na hivyo, ndio maana kwa sababu unajua kuna vitu vidogo vidogo za
kwa sababu kuna zile kwamba hii ni nguo ya kanisani. Kwani Mungu wewe, kwani useme hii ni nguo ya kanisani? Kwani Mungu anaangalia nguo?
Hapana, haangalii. Lakini pia kwa mfano sasa, kwa mfano labda kwa madada, kwa sababu wanaume wenyewe hata kwa ushawishi ni vidogo, ni kidogo sana. Kwa mfano labda mdada anaenda kanisani amevaa kisketi ambacho akikaa anaachia maungo yake yanaonekana. Unafikiri kutakuwa na ibada pale? Mtu atakuwa hata huenda hata yule
Kwa sababu ni akiulizwa atasema Mungu angalie nguo.
Mungu angalia, anaangalia moyo wangu. Yule aliyoko kule mbele anayetoa neno, anayewatazama yuko madhabahuni kule, madhabahuni, anaangalia huku kwa waumini. Akikuona umekaa una nguo fulani ambayo kidogo inaleta ushawishi ambao sio, unajikuta unamtoa kwenye concentration ya kuhubiri, anakuwa anaongea vitu vingine. Alikuwa anaongea kwamba Yesu akaenda Yerusalemu. Alipofika akasema nende Mwanza. Kumbe anataka nende Galilaya, anasema nende Mwanza. Sasa unaona mtu anamvuruga, yani kumbe kwa sababu yako wewe, unaona.
Kwa hiyo bana, kuna mavazi kweli na unaangalia kwamba hapa hii sehemu itakuwa niwe hivi, hii sehemu itakuwa niwe hivi.
Huyu anasema kwamba imani bila matendo imekufa
kabisa. Maandiko anasema.
Anasema pia maandiko anasema mlapo na mnywapo mfanye vyote kwa utukufu wa Bwana. Inakufundisha kwamba inatufundisha kwamba tusifanye vitu kama watu wa mataifa, maana mwonekano wako kama Mkristo unatakiwa umtangaze Kristo kama kweli anaishi ndani yako.
Safi sana. Maneno matakatifu sana.
Unaonekana hata kwenye familia yako itakuwa ni ya kikoroni.
Hamna, yani hapo amegusia imani bila matendo imekufa.
Imekufa.
Maandiko matakatifu yanasema hivyo kabisa. Yaani matendo yako, muonekano wako, msiishi kama watu wa kimataifa. Mungu anatuagiza kwa Wakristo, lakini msiishi kama watu wa kimataifa. Watu wa mataifa ni wale watu ambao hawajampokea Bwana. Ni watu ambao wanakuwa na matendo tofauti tofauti. Ndio maana mtu yuko hivi, yani maileni, manini, macheni. Hao kwa wale watu, kila mtu na imani yake, lakini watu wakamwambia alipotolewa mfano bila matendo, kwa matendo yako na mbona huyu amevaa hivi? Kweli kutakuwa na kitu kweli? Kweli atakuwa na muabudu Mungu? Wasema kwamba imani yangu, imani Mungu anaangalia imani yangu moyoni, lakini akwambia matendo yako pia nje yanavyo muonekano wako yana Una imani kweli, mbona umekaa ovyo ovyo sana?
Yanaonyesha kweli wewe una imani. Huyu hapa mwingine sasa kwamba huo ndio ukweli. Staili gani ya kwamba staili gani kuiga mbele? Unaambiwa ukweli. Sijui na maana gani kwamba huo Staili gani kuiga mbele eti.
Watu wa mbele.
Mwingine anasema kwamba huwa unasoma maandiko au unaongea tu kufurahisha umma. Huyu hapa mwingine sasa kwamba Mungu anaangalia roho, sio vazi wala nywele. Watu wengine jamani, sijui kabisa mkoje, roho mbaya tu. Huyu akaja akasema kwamba kwa Wakristo labda kwamba kwa Wakristo labda, lakini kwa sisi Waislamu ndio maana huwezi mwanamke akavaa suruali akaingia msikitini, ila kwa kanisa huende ikawa ni sawa. Anasema da, hiyo ni dini bwana. Pia kwetu hatuwezi ingia ukiwa na dreadlock, ila kanisani huenda unaweza ukaingia. Anasema na kimini hiyo ni tofauti kabisa na Wakristo pamoja na Waislamu. Nahitaji kuwa na PhD kuhusu wapi ni sahihi. Anyway, endeleeni kuamini mnachokiamini na mimi nitaamini ninachokiamini. So huyu ni Muislamu anajaribu naye kutoa ufafanuzi kuhusiana na kule kwa Waislamu kwamba ukija hivi hairuhusiwi, ukienda hivi hauruhusiwi.
Kwamba kwa Waislamu kija hivi hauruhusiwi.
Kwa kumbe ukienda msikitini hauruhusiwi hata kwenda Madrid manini.
Support ni nice to me. Hata mimi katika zebu langu ambao nalosali mimi na hauruhusiwi kuonekana uko lafu, yani ni mtu fulani mpaka sometimes mpaka mtu unajihofia kuvaa jinsi.
Na hata
Yaani unasema sasa hapa nikivaa watanichukuliaje? Yani sasa kutokana msela.
Japokuwa jinsi ni pana.
Japokuwa ni pana, lakini nasema sasa nikivaa hii wataona mimi muhuni. Unakuwa unaweka kitambaa tu unavaa no, fresh tu, ngoja nivae tu hapa kidogo. Yaani unakuwa unajihofia mwenyewe, lakini sometimes sio vibaya, lakini unajikuta sasa hapa nikienda labda naenda kutoa sadaka kule mbele na jinsi. Unakuja na majinsi wa huni huni tu. Unakuwa unajihofia.
Sasa kwamba huyo Mungu wenu labda hapa sasa naona yameanza masuala kubishana imani.
Wapi? Mambo ya imani.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.